Hatimaye tumefanikisha na ilikuwa ni safari ndefu. Ulikuwa na lipi la kuambia Watanzania?
Nawashukuru sana Watanzania, ni kweli ilikuwa safari ndefu sana. Tumeanza toka mwezi wa 4 hadi tumefika hapa, tunamshukuru sana Mungu. Haikuwa safari rahisi, ni safari ngumu na ihusisha warembo, wanahisia, wengine wamefanikiwa, wengine hawakufanikiwa. Kwa hiyo kidogo kuna raha, furaha na kidogo masononeko. Kwa hiyo lakini ndio mashindano yako hivyo, kuna kushinda na kushindwa. Lakini pia zoezi lote hili ni kusudio lake moja tu ni kumtafuta balozi ambaye atataka kutuwakilisha katika mashindano ya dunia, na warembo wamefanya kazi kubwa sana, wamekaa kambini na sisi tumeweza kugharamia kuwaweka katika hali nzuri, na tunawashukuru wafadhili wetu, lakini pia tunashukuru pia warembo kwa kujitokeza na majaji ambao wamefanya kazi kubwa sana kutupatia hao washindi kwa kuzingatia vigezo vya mashindano ya Miss Tanzania, lakini pia mashindano ya dunia kwa ushirikiano mkubwa na Baraza la Sanaa Tanzania.
Sawa, ilikuwa ni mara yako ya kwanza. Kuna vitu vilikuwa vigumu sana, vilikuwa vinakufanya utamani kuachana nao kabisa.
Kuacha uwezi, lakini vitu vigumu unapambana navyo sana. Kwanza zoezi zima la kuratibu sio kitu rahisi, ni gharama kubwa sana. Vitu vyote hivi nimenunua mwenyewe, gari nimenunua mwenyewe, kuwaweka kambi.
Gari lina thamani gani?
Gari na thamani ya milioni 15.
Na ni ya kwao na ilikuwa ni jipya. Maana tunaona kuna minong'ono imeanza Instagram, wanalizoom, wanalinini.
Ili halijazumiwa, wewe umeliona ili before?
Labda ulikuwa busy, ngoja utakutana nao.
Kuzoom haina shida, wenyewe wameliona ni gari zuri sana na linasifiwa na linafaa mrembo. Kwa hiyo ni kitu kizuri, kuacha wazumu wafurahie zawadi.
Okay, sawa. Na inakupa nguvu kuja kuifanya tena next time.
This is my right, it's my ownership. I'm owning the Miss Tanzania right now. Kwa hiyo sio swala la kunipa nguvu au kutonipa nguvu. It is mine now, so I'll be doing it every year.
Okay. Kipi ambacho moment gani nzuri utaikumbuka kwa mamisi kutoka umeanza au labda ushirikiano uliupata mahali?
Kila hatua, hatua zote zilikuwa zina furaha. Hatua kwanza ya kwanza kutangaza kwamba tunaandaa, hatua ya warembo wenyewe kuchukua fomu na kujitokeza, za hatua zote hizo zilikuwa zina furaha na zina raha yake. Na mpaka kufikia hapa haikuwa kazi rahisi, kwa hiyo hatua zote zina uzuri wake. Yes.
Okay. Sawa, tumalizie. Mwakani mtakuja kuandaa labda zawadi nyingine tofauti na gari. Maana imeonekana kama Miss Tanzania ikishinda zawadi nzuri ni gari tu.
Gari ni kitu kikubwa of course. Na kwanza sio bei rahisi, sio bei ndogo, na sio kila mtu ana gari, lakini linakuwezesha usafiri, linakuwezesha kufanya kazi zako, na mrembo ndio kazi yake. Akishinda lazima afanye kazi za jamii, atakuwa anaenda mikoani, atakuwa anafanya enda. Kwa hiyo ile inamsaidia yeye katika kazi zake na kujistiri, kwa sababu ukiwa Miss Tanzania umeshakuwa umejulikana, ni superstar, utakiwa unaonekana labda uko kila saa unaonekana kidogo, anatakiwa alindwe mrembo kwa sababu ameshakuwa superstar na kila mtu anamwangalia yeye. Kwa hiyo akiwa na gari yake inamstiri. Na mimi kama mrembo ambaye nilishapitia Miss Tanzania, niliona faida ya mimi kuwa na gari yangu. Sasa kwa nini sasa hivi naandaa ni wanyime raha niliyokuwa naiona mimi? Kama taweza kutoa nitatoa kila mwaka. Labda itokee kwamba uwezo umepungua, lakini siamini, naamini Mungu ataniwezesha. Kama nimeweza kuanza hivi mwenyewe, naamini watajitokeza wafadhili wengi ambao wameona kazi kubwa tuliyofanya na niliyoiongoza. Kwa hiyo watajenga imani na kuwekeza. Kwa hiyo tunashukuru. Yeah.
Sawa, yale zile brand mtabandua lini zile? Atatumia kwa muda gani afu zitatoka?
Mwaka mzima.
Mwaka mzima. Baada hapo ataruhusiwa kutoa.
Akipenda, anaweza akapenda kubaki kwa sababu imeandika Miss Tanzania 2018, ni jina, ni nembo yake yeye. Kwa hiyo akiamua kutoa atatoa, akiamua kubakisha atabakisha.
Bana, ni mwandaaji wa Miss Tanzania kwa mwaka 2018. Rasmi imehitimika siku ya leo na mshindi kashapatikana. Umemsikia mwenyewe amezungumza mengi masuala ya magari na mengineo. Hapa ni Ayo TV na unazipokea hizi zote. Kama kuna mengine yataibuka, usijali, tutaendelea kuyafuatilia kwa ukaribu alafu tutakuletea hapo hapo. Nyuma kamera kwa Edwin TZA. Mimi ni Tovidox. Asante.